Ni vizuri sana ukajikita kwenye neema ambayo iko kwenye jimbo lako kulikoni kuja kuropoka vitu ambavyo huna takwimu na uvielewi na haviwasaidii Watanzania wanaoumia na taasisi ya madini. Nimesikia mchangiaji mmoja hapa anaropoka vitu ambavyo tofauti kabisa. Ukiangalia wizara hii kwa sasa na zamani tulivyokuwa tunalalamika, acha sisi wabunge, wananchi tunaowakilisha ni tofauti mbali kabisa. Ni vizuri sana, kuna watu humu ndani wana vitu ambavyo wanaweza kuzungumza. Wakati wizara ya miundombinu ilikuwa hapa, mbunge mmoja tunataka nimwambie, ni vizuri ungeweza kuchangia kwa nguvu kubwa, kwa sababu wewe una flyover ya ghorofa. Kuna wizara ya maliasili, ni vizuri sana mtu unayemiliki mbuga za wanyama Serengeti ukajikita kuchangia kwenye Serengeti kusaidia watu wako, kulikoni kuja kupotosha watu. Unamiliki flyover, unakuja kuchangia mambo ya dhahabu, unapotosha wananchi na utusaidii watu ambao tumeumia na taasisi hii ya madini. Nadhani wamejielewa watu ninaowazungumza. Hiyo ni preamble, sasa naenda kuchangia.
Taarifa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rioba Chacha na waheshimiwa wabunge. Kwa kuangalia muda nilionao na wachangiaji walioko hapa mbele, hii itakuwa ni taarifa ya mwisho.
Naomba nimpe taarifa kwamba kila mbunge aliyoko humu chochote kinachohusu Tanzania kinamhusu. Ninatokea Serengeti. Serengeti National Park sio ya Serengeti. Serengeti National Park is a national park. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaiongelea, na kinachotokana na Serengeti National Park kinakuja kukusaidia na wewe pale jimboni kwake.
Mheshimiwa, mpe taarifa ili niweze kumuuliza kama anaipokea au hapokei. Ndio kanuni zetu zinavyotaka. Sasa ukiwa unamwelekeza inakuwa ngumu kidogo. Zungumza na mimi ili yeye ndo taarifa nimuulize. Malizia sekunde 30.
Kwa hiyo taarifa nayompa ni kwamba hizi rasilimali za kitaifa, kwa mfano Serengeti National Park, mapato yote yanayotokana na Serengeti National Park yanaenda hazina. Baadaye yanakuja hapa bunge tunayagawanya, yanaenda kote.
Sawa, asante sana. Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Hiyo sio taarifa wala siipokei, na hao ndo wasomi tunaowategemea. Huyo ni mwalimu, unaweza ukafikiria, ndo maana huwa analalamika kila siku tuchunguze vyeti huyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kuchangia sasa kwenye ajenda halisi za Wizara ya Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wa Geita tumekuwa tukilalamika muda mrefu kuhusiana na mgodi wa GGM na kumekuwa na kutokuelewana. Ninaishauri, na kwa vile wizara na dada yangu Mheshimiwa Waziri, wewe ni msikivu pamoja na timu yako, njooni mkae na madiwani wa halmashauri za Geita kwa kina, sio kwa haraka haraka ya siku moja. Muwasikilize na mtusikilize, mtoe maamuzi ili hili swala la kudaiana kati ya wananchi wa Geita na mgodi liweze kujiondoa. Lakini mnapokuja tu mnarashi, mnatuma barua, hawa watu hawatusikilizi. Na ndio maana tunafika mpaka mahali tunasema tujichukulie sheria mkononi. Sio vizuri. Ninakushauri sana Mheshimiwa Waziri, hebu tafuta muda uje utusikilize na uweze kufikia mwisho wa kulimaliza swala hili. Lakini Mheshimiwa Waziri, ninapata taabu sana kuona kwamba sijui huu mgodi au sisi watu wa Geita tuna tatizo gani. Tulilalamika kuhusu Tanzanite, Mheshimiwa Spika akaunda tume. Kumekuwa na tume ya makinikia. Sisi watu wa Geita tumeomba mara nyingi, kwa nini isiundwe tume kwa ajili ya kuchunguza mgodi wa Geita GGM? Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshawapa tu mwongozo kwamba muangalie kwamba mgodi ule ulikuwa unatoa dhahabu bila tume, bila kuchunguzwa. Sasa hivi tunaingia mpaka halmashauri. Kuna tofauti kubwa, mwanzie hapa ili muweze kuunda tume. Lakini la mwisho lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, wako watu ambao wamekutwa na leseni ya mgodi. Mheshimiwa Kanyasu jana alizungumza vizuri, na wameenda mahakamani, wamehukumiwa mwezi wa 12 2016 tarehe 19, tarehe 20 mgodi baada ya hukumu ya majaji 6, mgodi ukaandika tena warning ya kuwatoa wachimbaji wale, lakini Jana Mheshimiwa Kanyasu alivyochangia tu hapa jana, leo ninayo barua hapa. Jana mgodi umewatoa, unaandika kuwafukuza watu ndani ya eneo lao ambalo majaji 6 wamewapa haki ya kukaa pale. Sasa najiuliza, sisi wabunge tuna haki ya kutetea watu wetu. Kanyasu amechangia jana, leo kuna barua ya kuwafukuza siku 7, na ninajua GGM wako hapa. Mheshimiwa Waziri, ukija hapa nataka utuambie kama GGM ni zaidi ya serikali na ni zaidi ya muhimili wa majaji 6, tuelewe. Lakini kama si sahihi, basi ninaomba Mheshimiwa Waziri, chukua hatua ya kuweza kuwasaidia watu hawa. Muhimili ambao tunautegemea baada ya serikali na bunge kushindana ni mahakama. Kama mahakama ya majaji 6, tena majaji wanaoaminika Tanzania wametoa hukumu ya kuwapa haki wananchi hawa, inatokeaje mtu mmoja tu GGM anatoa siku 7 kuwafukuza watu baada ya mbunge kuchangia? Hii ni dharau. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, naomba ulifanyie kazi, na una vijana sharp sharp wanaweza kwenda hata kwa basi wakaenda kusikiliza kesi hizi, na kuomba sana uende ukatoe maamuzi kwenye hili swala hapa. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, wamezungumza swala la mgodi wa Buhemba. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, katika vitu ambavyo tutakosea ni kuwaangusha wawekezaji wawili ambao mimi kama mfanyabiashara wa hiyo dhahabu, mgodi wa Baraka na mgodi wa Mauza. Watu hawa tukifika mahala tukiwafanya wakafilisika, hatutakaa tupate mwekezaji Mtanzania anayeweza kufanya kazi ya dhahabu. Sisi kama kamati tumeenda, tumeona sawa, kulikuwa na mwingiliano wa jeshi, lakini nataka niwaambie tu kwamba mazungumzo kama yanaendelea vizuri, ni vizuri tukawasainia watu wamewekeza zaidi ya dola milioni 25. Mtanzania wa kawaida amekopa, anaumiza kichwa, tena darasa la 7, kitu ambacho hata watu wenye madigrii wanaoropoka ropoka humu hawawezi kufanya hivyo vitu. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, swala hili tusije tukafanya hiyo dhambi ya kuangusha hawa wawekezaji wazawa. Hata kama kulikuwa na makosa kwenye wizara yako ya madini na wizara ya ulinzi, kaeni mmalize migogoro yenu, watu hawa wapewe leseni waweze kuendelea na hata kama leseni inachukua process, kuna njia nyingine unayoweza kuitumia ili haweze kukava haya mambo alionayo. Hawa watu wanadaiwa na mabenki, tukiwaaginoa hawa, Mheshimiwa Waziri, hautakaa ukuze Mtanzania yoyote kwenye biashara hii ya dhahabu. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nitaka kutoa ushauri.
Mheshimiwa Msukuma, muda wako umekwisha.
Nikushukuru sana Mheshimiwa.